Real Talk.
Yes, good evening ladies and gentlemen. Ni Jumatano nyingine tunakutana kwenye The Real Talk with this young beautiful lady na shoga yake on the TV. Mimi naitwa Kyla Mary, the one and only, the bad and bougie.
Aha. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Hali gani?
Alhamdulillah, buheri wa afya.
Mzima. Hizo nywele zinanikumbusha mbali ulivyobana.
Na karibu Queen Sono, niambie.
Mbona Queen Sono?
Maana wewe unaikumbushwa mbali na mimi nikwambia haya Queen Sono, niambie unakumbuka wapi? Form ngapi? Darasa ama ni nini?
La pili A.
Karibu sana.
Salo unafanana na Sasha kidogo.
Sawa.
Haya, anyways jamani, kila Jumatatu tunakutana hapa, kunakuwa na topic mezani, tunaidiscuss, tunaidadavua na mambo mengine yanaendelea. Na leo kitu cha msingi tulichokopo nacho ni kuhusiana na je, nini sababu ya wanaume wengi kuogopa au kuwa intimidated na wanawake ambao wamefanikiwa? Inawezekana labda kwenye ngazi ya elimu, kipesa, mafanikio yoyote, yani hali ile ya kumzidi mwanamke, hali ya mwanamke kumzidi mwanaume.
Kumzidi mwanaume.
Bi Khadija.
Unajua mwanaume ana feel, watasema mambo ya wanaume tuzungumze wenyewe wanaume. Kwani hao wanaume huwaga wanakaga na kina nani kama sio sisi?
Khadija, mbona hivyo?
Hapana, maana wanapendaga kutuambia mambo ya wanaume tuulizwe wanaume, hatukatai, tunawauliza, lakini sio kwamba eti nyinyi ndio mnajijua sana mpaka watu wa pembeni si hatuwajui.
Umeanza kuwatisha kwanza.
Pia sisi tunawajua, maana ndio tunaishi na nyinyi.
Okay.
Wanaume wengi wanapenda, yani anapenda kuwa kichwa cha familia ni katika namna zote, namna nyingi ambayo anajiona mimi nitakuwa na power juu ya huyu mwanamke wangu.
Okay. Okay.
Nina power katika namna gani? Nina power ya kumfanya apendeze, kwamba nagharamia muonekano wake.
Okay.
Nina power ya kumfanya kwenye majukumu madogo madogo na makubwa ni awe anayakamilisha. Yani kila kitu awe yeye anahusika kwa mwanamke wake kuviprovide na mambo mengine kama hayo.
Yes.
So wanaume wengi wanaona sasa namfuata mwanamke ambaye tayari yuko well established, anajiona kama nafasi yake itakuwa ni ndogo kwa yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ana kila kitu, yeye atafanya kitu gani? Wana feel kuwa insecure kwa mwanamke wa namna hiyo, wakidhani kwamba respect yake ataikosa kama mwanaume, kwa sababu akisema sina hela ya sendo mke wangu ama girlfriend wangu, muda huo atamwona mwenzake kesho kanunua sendo.
Okay. Okay, ataanza kujiuliza umetoa wapi.
Sijui umeelewa. Anaanza kufeel kwamba mimi huyu mwanamke nakuwa siwezi kumudu, na wanaogopa yale manyanyaso. Maana wanawake na sisi kuna namna kidogo tunaambiwaga, yani mwanamke akipata kidogo anakuwa na manyanyaso. So nadhani wanaume wengi wana hiyo fear kufeel like kwenye maisha huyo mwanamke ata play part gani.
Okay, sawa. Nimekuelewa bidada. Kitu kingine ambacho mi nadhani inakuwa ni changamoto, tunarudi kule kule kwamba human nature. Mungu alivyotuleta duniani, kila mtu alimpa role zake, alimuumba the way ambavyo wanavyomuona na kila kitu. Mwanamke aliletwa duniani kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Yeye alikuja kama msaidizi, ukiangalia sasa ki nature, kidini na kila kitu, alikuwa ni kama msaidizi. Ambapo alhamdulillah siku hizi dunia imebadilika, maendeleo ya sayansi na teknolojia, sasa hivi na sisi tunapata nafasi ya kwamba tunaenda mashuleni, tunafanya kazi. So kuna namna ambazo sometimes tunaingiliana kwenye hizi roles, lakini ukija ukiangalia mwanaume from the beginning yeye ni provider, mwanamke yeye ni kwamba yuko nyumbani anakutengenezea mazingira mazuri ya kujenga familia, kulea watoto hivyo. Sasa nadhani inapokuja sasa kwenye hizi roles, ukishaona kwamba ukienda against the nature inakuwa si sawa. Na ndio maana hata mwanamke hata kama leo utataka kumsaidia mtu wako, haiwezi kupita eti mwaka, miezi miwili. Yani kuna namna ambayo utaona kwamba mbona you are doing too much, kwa sababu mwisho wa siku haiko in your nature. Lakini kitu kingine mi nadhani ambacho sasa ndo tukija tukiangalia sasa kwa wale ambao mwanamke amemzidi mwanaume kwenye in terms of education, kuna namna ambayo kama hauna dini vizuri, kama hujajua nafasi yako as a woman, kuna namna sometimes unaweza ukajikuta kwamba kuna vitu ukavioverdo. Kwa mfano, hata kama mume wako inawezekana labda hayuko yani hana labda pengine elimu kukuzidi, wewe ukishajua kwamba by the way mimi elimu yangu PhD yangu darasani, mtaani, lakini nikirudi nyumbani mimi nafasi yangu kama mke, nadhani inakuwa rahisi. Na ndio maana kunakuta labda unakuta kuna watu wako kwenye ngazi za juu kabisa za elimu, kimafanikio, lakini yetu ukiwakuta nyumbani kwao wanalea familia, they are humble.
Yes.
So sometimes inahitaji huo utashi wa kufikiria kwamba okay, unajua nini, mimi niko kwenye hii, lakini pia napo itategemeana na aina ya mtu mwenyewe.
Yeah.
Kwa mfano, ukishajua kwamba wanasema kila mwanamke yuko, yani unaweza ukamcontrol mwanamke kulingana na the way wewe ulivyo. Mimi siwezi leo hii kuwa under you kama hata wewe mwenyewe you are not confident enough kuona kwamba unaweza ukani control. Si unanielewa point yangu? Yani mwanamke yoyote anaweza akawa chini ya mwanamume, lakini inategemea ni mwanaume gani.
Yeah.
So kama wewe mwenyewe hauna ile confidence ya kusema kwamba okay, mimi huyu hata kama na elimu yake, lakini kuna namna bado ataendelea kuwa chini yangu na kila kitu, lakini kama hauna hiyo, you never.
Sawa. Na ili swala la wanaume kuandafia wanawake ambao tayari wana mafanikio wanajiweza limekuwa changamoto kubwa sana. Imefanya hawa wanawake ambao wamejiweza kuwa wana upweke.
Yeah.
Yaani wanawake wengi utawaona sasa hivi wanaume wanaandafia kwamba da, mi yule simuwezi, nitamudu vipi? Kwa hilo kundi kadri linavyojitoa, baki wanawake hawa kuwa wapweke, kwa sababu ana feel kwamba huyu mimi sitamuweza. Kuto kumuweza kwa wanaume, jamani, tafadhalini, mnawafanya wanawake ambao wamefanikiwa wanajiweza kuwa wapweke. They need you. Kuna wanawake ambao really wako katika misingi ambayo ukimpata hata kama amekuzidi kipato atakuwa humble. Kaila, katika mfano mdogo sana, sisi hatujafanikiwa katika kiwango hiko ambacho labda tunakisemea cha kuwa labda na pesa, labda hatuko kwenye kiwango cha mapesa mengi, lakini tupo kwenye kiwango ambacho ni cha watu fulani, kwa sababu tunaonekana kwenye TV. Kuna wanaume wanahofia kutufuata, kuna wanaume wanahofia kumtaka Kaila wakifeel kwamba da, ile nywele yake, ule muonekano wake, the way ambavyo nitaukeep mimi, nitaukeep vipi? Wanaume wengi sana wanapoteza hiyo confidence ya kumfata mwanamke. Na unavyopoteza confidence mwanaume ya kumfata mwanamke ambaye unahisi amekuzidi, kwa sababu tayari hauna confidence, ni utamkosa. Sio kwa sababu huna pesa, ni kwa sababu huna confidence ya kumshawishi awe wako.
Kweli.
Kuna watu hana hela Kaila, kuna watu mashallah amebarikiwa mdomo, wanaume, yani anakuingiza kwenye 18 zake, unaona milioni 100 tunapata kesho kutwa.
Kweli.
Yani unaona huyu ni mtu ambaye naweza nikapambana naye kutokea hapa, kwa sababu yuko, yani ana confidence moja kubwa, mdomo wake nakwambia, akikwambia, akikuchorea mipango, unaona mimi naweza nikasaidiana na huyu mwanaume kwa sababu tunafanikiwa kesho kutwa.
Kweli. Yes. Kweli. Na hiyo sio kitu kibaya.
You see, na unaweza ukakuta ana akili ambayo muda huo hana pesa kweli ya hivyo, lakini katika wakati huo akili yake jinsi inavyofanya kazi, jinsi unavyoongea naye, jinsi ambavyo anakupa mipango yake na njia zake, unaona kabisa why not. So wanaume wanaogopa wanawake waliofanikiwa, na ni kwa sababu tu na wenyewe wanajishusha. Usijishushe. Ndio maana kuna muda mwingine wanaume japo wanaenda wakibadilika. Wanaume wa zamani walikuwa wanapenda mwanamke ambaye anakaa nyumbani tu, afanye kazi sijui atafute, arudi amkute mwanamke, wale watumie.
Yeah.
Wanaume wa sasa hivi wanataka mwanamke ambaye anafanyaje, naye anajishughulisha.
Anajishughulisha.
Kwa hiyo tunapanda. I hope there will be one day ambayo mwanaume hatahofia kuwa na mtu ambaye amemzidi katika kipato kwa kiwango cha juu, kwa sababu wanaposema ukikaa na uwaridi unanukia. Mfate huyo mwanamke ambaye amefanikiwa. Ndo njia jifunze vitu kwa watu kama hao, ndo njia ya mafanikio zilivyo.
Mbona umeongea kihuruma sana?
No, kwa sababu unakutana na DM ya mtu anakwambia, DM comment, mtu anakwambia hivi, nakupenda sana, sema wacha nitafute pesa. Mimi nitakujibu nini? Endelea kuzitafuta. Kwani muda huo mimi nakusubiri wewe?
Jamani.
Muda huo naenda na mtu ambaye hana pesa, lakini anaonyesha kwamba mimi naweza nikakuhandle ukawa mwanamke wangu, tukapambana pamoja.
Okay. Okay.
Wewe wakati unatafuta pesa ndio hivyo, wewe endelea kuzitafuta.
Hadija, umenifurahisha sana, kuna kitu umenikumbusha.
Ah, umekumbuka nini?
Ah, wala sitaki kuzungumzia. Anyways, lakini pia napo kwenye upande wa wanawake, don't lower your standard just because you want a guy. Yaani kuna namna eti kwa sababu labda mimi nashindwa kumpata wa level yangu, basi nijishushe kwenye level ambayo inawezekana sio level yako just because you want kumpata huyo mwanaume unaompata. Kuna mi napenda sana TikTok. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kule unakutana na story ambayo inawezekana Khadija hujawahi kukutana nayo maishani mwako mote. Kuna vitu ambavyo mwanaume havumiliwi. Kuna story niliiona, wanasema kwamba mwanaume anaweza akatafuta na mwanamke, lakini kichwani mwake ana mwanamke wa ndoto yake. Yaani wewe atakubali kwamba utakaa naye, utahustle naye na kila kitu, lakini wewe sio mwanamke anayekuvision labda wa ile level ambayo anaufikia yeye ya mafanikio yale. Nimeshaona story nyingi sana, mtu anakuambia, "Ah, mimi nilimuoa mwanamke wangu labda kwa sababu ya huruma, kwa sababu alinipigana na mimi, alinivumilia mpaka kwenye level hizo, mpaka ikafikia nikapata time nikapata vya kwangu, pole. Na baadaye nilivyopata kitu nachokitaka mimi," na ndio maana unakuta kwamba baadaye anakuja kuoa mwanamke labda wa ndoto zake sasa, au pengine akamwacha huyo mwanamke akaenda kumfuata mwanamke wa ndoto yake. Vivyo hivyo kwa mwanamke, una ule utajiri, una makampuni yako, una nini, kama mwanamume anaweza akafika kwenye level yako, it is totally okay, lakini usijidogodeshe ili yeye awe comfortable. Yani kuna namna
Hicho ni Kiswahili kidogo. Nimekuelewa lakini.
usijidogodeshe kwa ukajipa udogo just because you want your man awe comfortable. I'm not saying you shouldn't be humble. Be humble enough ili umtengenezee mazingira na yeye kwamba okay, unajua nini, huyu kuna mazingira ambayo yeye kaniekea kwamba na mimi hata nijipapatue yani, kwa sababu kuna wanawake sisi ambaye mimi inawezekana mi I can date a broke guy, lakini siwezi kudate mwanamume ambaye sio mchakalikaji.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu I believe kama mwanamume mchakalikaji hawezi kuwa broke for life.
Yeah.
Yani iko hivyo, kama mwanamume mpambanaji, kuna namna ambayo kuna atapambana, mtapata. Umeona? Sasa unakuta wakati mwingine labda mwanamke unaweza ukawa ndo kama vile unajipapatua papatua kwamba mwanamume wangu huyu vile. Kwa mfano nitakupa scenario ya many times unamkuta mtu labda mnaenda labda kwenye restaurant. Unajua kabisa mwanaume wako labda hana hiyo pesa labda ya kulipa sehemu hiyo. Kuna namna ambayo labda yule mhudumu anakuja labda anaomba labda hizo payment au labda ametoka na watu. Kuna namna mimi I'm very okay kusema labda kumpa mwanaume wangu yeye ndo alipe kwa sababu I really like you na vitu vingine, na wanawake wengi tunaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Lakini sasa ndo vile sasa usijishushe kupitiliza, kwa sababu kuna time itafikia, yani kuna level unaweza ukajishusha mwanamke too much ambayo mwanamume hawezi kujishusha.
Kuna ujue wanaume sio watu ambao wanaongea mara nyingi. Mambo yao mara nyingi huwa wananyamaza. Na sisi wanawake kuna time tunachukulia hiyo advantage because men don't talk. Achana na hao ambao yani achana na hao wavulana ambao wanaongea ongeaga sana hawa, achana nao.
Mbona wavulana?
Wanaume hulka yao, mwanaume haongei. Kuna vitu vya ndani mwanaume haongei. Yani huyu ni mwanaume ndo ameumbwa hivyo. So sisi wanawake tuna take advantage kwa sababu mwanaume haongei. Kuna mtu mmoja alishaandika kitu nikakutana nacho and it is very, kwa asilimia fulani ni kweli. Wanaume wanawavumilia wanawake ambao katika wakati fulani baadaye anaonekana hayuko na yule mwanamke tena, yuko na mwanamke mwingine. Watu wanachukulia kwa sababu alikuvumilia kipindi chote hicho, umefanikiwa, sasa humtaki, umeenda kwa mwanamke mwingine. Yule ambaye umehaso naye, umepambana naye, umemwona hana maana, umetafuta wa level yako. Kumbe the time ambayo watu wanaona kwamba yule mwanamke alikuwa anakuvumilia wewe mwanaume, kumbe mwanamke yule alikuwa anafanya vituko vingi sana. Yaani vituko, mwanamke anamfanyia vituko mwanaume kwa sababu anajua hawezi, utaongea nini wewe?
Okay.
Huna hiyo pesa, mimi ndo natoka huko narudi naleta hela mezani. Kwa hiyo unakuta mwanamke haagi anapoenda, labda kama wako kwenye uhusiano ambao wanaishi pamoja, hasemi mambo yake kwa sababu mwanaume hana sauti juu ya yule mwanamke. Mwanaume yule kavumilia kipindi chote kile Kwa sababu na hapo muda huo anajua kabisa kwamba huyu sio mwanamke ambaye anaweza kuishi naye. Ndio maana baadaye akijipata anatafuta yule wa usikivu wake, na inawezekana hata sio mpya. Inawezekana wakati mpo wewe unaleta vituko mwanamke ndani vya hivi na vile, kulikuwa na mwingine tu kwa ambaye naye amelay low, anakusikilizia umess up kwa sababu wewe unajiona queen muda huo.
Mbona umesa?
You see? The Real Talk. Yes, kwa hiyo baadaye watu wanaanza kusema umemwacha mwanamke wako wakati alikuvumilia. Wale wanaume pia hawasemi, wananyamaza.
Okay.
Kumbe alikuwa anapitia mambo mengi sana wakati yupo na yule mwanamke ambaye wote huku nje mlikuwa mnamuona anamvumilia mwanaume. Kumbe mwanaume ndo alikuwa anamvumilia mwanamke. Na kwa sababu gani anamvumilia? Pia uweza kuta hakuwa na option. Yule mwanamke ndo alikuwa kila kitu muda huo kwake.
Okay.
Sijui umeelewa. So men, they are going through a lot kwa kuwa hawasemi na kwa kuwa tu okay, ni tabia zao, sitaki kuwatetea 100%, ni tabia zao kwamba ni wahuni, wanajulikana hivyo, lakini kuna wale ambao sio, wanaveshwa kwa sababu wengi wao wako hivyo, kwa hiyo na wao wanaveshwa hilo. Unakuta baadaye mtu anaendelea na maisha yake kwa mtu ambaye anaona huyu ndo tutaishi pamoja, tutaelewana na kusikilizana.
Na kuna namna ambayo pesa inamfanya mwanaume awe ile power aliyokuwa nayo, kwa sababu anajua yeye anakumudu kwa kila kitu. Not in a bad way, kwamba kuna namna anajua kabisa kwamba kila kitu chako ambacho utakachokitaka nitakisort. Sasa kama leo hii hiyo power hana, haioni kama leo hii mimi na ile hari ya kusema chochote, kwa sababu leo hii, to be honest, if you don't have money, a guy, what do you have? Not in a bad way.
No, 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 no. What you have what you have. Kwa sababu which is whatever you have, like being a man, kuna watu wana pesa, wanaume wana hela, lakini bado mwanamke anakuja kutoka na mtu ambaye hana hela.
Which is what?
Kwa sababu gani? Kuna kitu kimepungua kwenye hela. Yani hela zako wewe zipo, mapenzi sio pesa, zikipungua ni changamoto.
Uko
Yes.
Umesema?
Mapenzi sio pesa, ila zikikosekana ni changamoto, au zikipungua ni changamoto.
Ehe.
You should have like, you don't need to have money kwamba eti ndio ukijiona una hela uone ndo kila kitu.
Okay. No, I don't mean that a lot of money. Point yangu ni kwamba
No, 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 hata kama it's not a lot of money. Na wewe umesema kwamba mwanaume ukiwa na hela una kila kitu juu ya mwanamke. You don't have everything kwa mwanamke.
okay, I'll take that back.
Like a woman, yo, wanawake sisi tuliokaa hapa wawili tuna kariba mbili tofauti, lakini trust me kuna sehemu tunakutana.
True.
Yani kabisa mwanamke ni kiumbe ambacho huwezi mwanaume kwa akili yako na hela yako unaweza ukahisi ndio una power over that woman. Hapana.
Unless kama huyo mwanamke hana kitu kabisa kupitiliza.
Hata kama hana kitu kabisa kupitiliza. My friend, wangapi ambaye mwanamke anamtegemea mwanaume wake kwa kila kitu, lakini bado anatoka na muuza genge? Watu wenye pesa, one thing about kwenye watu wenye pesa, kwa sababu yuko busy sana kuzitafuta, hana muda na wewe.
True.
Kwa sababu yuko busy sana kuzitafuta hizo pesa, atakuuliza unataka nikutafutie pesa ili upendeze au nikae na wewe tu humu ndani tuwe tunaangaliana?
Sema ni swali fulani vigumu.
Mwanamke atajifanya hivi, nenda baba kapambane. Sio atajifanya, ni kweli ana feel kwamba nenda ukapambane uje uzilete, lakini bado she will need and want your time.
Kweli. Okay.
Yani bado atataka muda wako. Ndio maana utakavyokuwa ukileta tu pesa, muda wako haupati, anampata mwingine ambaye ana muda wake. Kwa hiyo utakuwa wewe unaitoa pesa na kuna yule mwingine ambaye ana muda. Kwa sababu ukishanipa pesa, mimi nafanya kazi gani sasa? Mind yangu iko relaxed, I want something. Mwili wangu una crave kwa vitu vingine sana kula. Hivyo vitu vyote ninavyokula hivi, virutubisho nivipeleke wapi?
Kuna namna leo Khadija toka asubuhi mpaka saluni nikasema Khadija leo umeamkia upande gani shoga yangu?
No. Basi siongei.
Aendelea, tupe darasa. Hapana, endelea Khadija.
No, like serious, watu tunakula.
Okay.
Umeenda saluni, umeenda kufanyiwa massage, sio nini, mwili wako umerelax. Huyo anayekupa pesa, muda mwili wako umerelax, hayupo.
Okay.
Lakini pesa amekupa ndo umeenda saluni, kwenye mwili wako umekuwa hivyo, umependeza.
Okay.
You will want to dress for your man. Your man is busy.
Okay.
Like leo here, kesho there, changing flights.
Grinding.
And sasa kuna muda sasa wewe ukiwa busy changing flights, kuna yule ambaye mara nyingi huwa when I need things ndo huwa ananiletea, ana muda.
I like that. I like that.
Kuna time itabidi nikae naye nimwambie, "Ah, leo usiondoke mkaa tupige story."
Tami, hebu njoo hapa au usiondoke.
Ndo yanaanzaga hivyo. Kwa hiyo tafuta hela, lakini pia tafuta muda kwa ajili ya mtu wako.
Okay.
Wanaume wanakuwa insecure na wanawake kweli ambao wana pesa, wamejipata.
Mm. Mm. Mhm.
It's true, hawafili hiyo power, wanaenda resi.
Mm. Mm.
Lakini pia hata mwanaume aliyejipata sana, hata kama hajajipata sana, lakini kwamba yuko busy tu kwa sababu anatafuta pesa, anamkosa huyu mwanamke ambaye na yeye amekaa kuzitumia hizo pesa kwa sababu hampi muda wake
Mm. Mm. So tunachotakiwa, na ndio maana kuna watu wanasemaga kama time ambapo unatafuta maisha usisahau na kuishi. Yaani lazima ubalance hiyo kitu, lazima uangalie kwamba okay, at least niende vacation, niende at least yani siku mbili tatu nikae na familia yangu.
kabisa.
Yaani hivi vitu vyote lazima uangalie ubalance.
Yes.
Sasa shida nyingine ni kwamba kuna wakati mwingine watu hawajui kubalance, na ndio changamoto inakuja hapa. Na ndio maana ukikuta kwamba familia nyingi ambazo labda tuseme zenye pesa, changamoto yake ndo hiyo kubwa, kwamba wanasema, na ndio maana ukija hapa mtu anaanza kulalamika, mwanamke huwezi hata umpe nini haridhiki. Sio kwamba haridhiki, hujampa vyote, umempa pesa ni kweli, lakini muda ndo kama hivyo, inakuwa ni changamoto sana.
Hujampa vyote ndugu yangu. Muda. Kuna namna ambayo mimi I'll say, wewe tafuta pesa, pambana kuzitafuta.
Mm. Mm.
Wanawake sisi ambao tunaongea hapa sasa hivi tunakwambia pia tunahitaji muda, muda tunautaka, pesa zako pia tunataka.
Mm.
Yaani sisi tunataka vyote, sisi tunataka vyote, lakini kama mwanaume, wewe mwanamke unayemhitaji utajua mtu ukiwa umempenda na watu mkiwa mmependana, mkiwa mnaheshimiana, automatically kuna vitu vinajialign, eh?
Utupe vyote. Mm. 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 Yeah.
Kuna utoto au vitu vingine ambavyo unnecessary vinaondoka.
Mm. Mm.
Mwanamke pia akijua thamani ya familia yake, thamani ya mtu aliye naye, hayo mambo mengine mengi tu unakuta automatically anaachana nayo.
Mm. Mm.
Kwa sababu, kwa nini unadhani wazazi wengi wa zamani, siwazungumzii wa sasa hivi, maana sasa hivi hey, wazazi wengi wa zamani walikuwa hawaondoki kuachana na waume zao kwa sababu ya kitu kinachoitwa familia.
True. Mm. Mm. Okay.
Walivalue sana familia.
Mm.
Sisemei kama ni sawa ama si sawa, kwa sababu na wenyewe kuna vitu vingi walikuwa wanavipitia, lakini walikuwa wanavivumilia tu for the sake of the family.
Mm. Mm.
So kwa sababu dunia inabadilika, tunavyoenda nayo kimabadiliko, tusijisahau.
Mm.
Tunaenda sana resi, tunasahau. Yani unajikuta mtu kwa sababu ameambiwa mwanamke na inabidi wewe ndo uwe kichwa cha familia, wewe ndo upambane, ndo ulete pesa, basi huyo mtu ni anaenda resi kiasi kwamba guy, please chill.
Mm. Mm. Anatafuta pesa kupitiliza. Mi nadhani kikubwa hapa ambacho tutaondoka nacho ni jinsi kila mtu ataji align na nafasi yake. Wewe ukishajua nafasi yako inakuwa ni rahisi sana kujua kwamba una play part kiasi gani. Whether wewe una pesa, whether wewe ndo una take care familia, kwa sababu kuna time, Hadija, unaweza kuolewa na mwanaume ambaye ana kila kitu, anakuprovidea kila kitu, alhamdulillah, lakini nafikia muda naye mwanaume uchumi ukayumba.
Yes.
Sasa umeona uchumi ukishayumba, kuna namna ambayo mwanamke sasa, mwanzoni mwanaume wako alikuwa anakutekea vizuri, lakini baadaye sasa yani wewe ndo bado labda pengine ndo unarudi kurudisha mkate nyumbani, siku mbili dharau, fedhea, mi bwana nimechoka, sijui mi kila siku nalisha familia. Hapo pengine labda umeanza kulisha wiki mbili tu. So kuna namna, kuna kila haja ya kujua nafasi yako, kwa sababu ukishajua nafasi yako unaona, ah, huyu sasa ndo mume wangu, alikuwa nacho, sasa hivi hana, japo sio nature yetu sisi kuprovide, lakini ndo yashakukuta mwanaume ndo tayari tena sasa hivi hana pesa, unafanyaje? Lazima umsaidie. Sasa wakati mwingine sisi wanawake tuna make a big issue. Mwanaume uchumi wake umeyumba, watoto wote watajua, atatengeneza mazingira mpaka yani house girl amdharau, au sijui mama, watoto wajue kabisa kwamba baba sasa hivi uchumi umeyumba. Lakini ukija ukiangalia kama ulivyosema mama wa zamani, baba uchumi ukiyumba, Anakuwa watoto mnakuwa hamjui. Yaani kuna namna mama ndo anatake familia yenyewe hamjui, anapeana huko chumbani, bwana hii hela ya leo mimi naenda zangu kazini.
Yes.
Lakini sasa yani sisi wadada wa makamo fulani hivi hapa, wiki mbili tu unamtunza mume wako, umeona ile suruali nimemnunulia ndo kaenda kukutana na vimada wake, sijui nini, unaona mimi nalipa jamani, natunza familia yangu wiki mbili.
Ndo wanaume wanachokiogopa iko.
Juzi kati hapa nadhani kuna hii story ya huyu, sitaki kutaja jina, lakini inaonekana ni kama anakuwa na vijana ambao mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa wanaachana, maisha mengine yanaendelea. Na kila akishaachana nao kuna namna ambayo anasema yeye ndo kila siku mtu hata kumsupport mwenzio bla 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 na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwanzoni unakuwa na huyo mtu, si unajua uchumi wake, si unajua level yake. So kama ulikubaliana na hiyo hali ya kusema kwamba mimi nitaenda kumlea huyu mwanaume, kwa nini usijikaze mpaka throughout miaka yote?
Aha, jamani, wanaume msiogope kuwafuata wanawake ambao wamepata mafanikio, tayari wamejipata, msiogope. Kwa sababu unawezekana ukaja kuona kwamba Hadija sasa hivi hapa ni level yako, sio ya mafanikio hayo makubwa. Kesho na kesho kutwa umenioa, sawa, nimepata dili, nimebutua, nimekuwa na pesa kukuzidi, utaniacha? So, kama mwanaume unawezekana leo hii umempenda Hadija hapa, yupo katika kiwango cha kawaida, unaona unamweza kumudu. Kesho na kesho kutwa, ndugu yangu, nimetoboa, nimetusua, nipo juu kileleni, nimekuzidi kipato, utaniacha? Kisa eti kwa sababu mwanaume unahofia kuoa mwanamke ambaye amefanikiwa. Sasa umenichukua katika level zako. Kazini kwetu ndugu yangu, nimepandishwa, nimepata cheo, anyways, nimepata deal fulani, yani nimepata maisha ambayo kuzidi.
Umenipandisha.
Utamwacha mtu?
Au labda leo hii la 7A ukaenda kumuoa mtu wa PhD.
Huwezi.
Sema lazima wenyewe uangalie nani level yako. Unajua kuna namna ambayo huwezi ukacommunicate na mtu ambaye culture zimetofautiana sana, kipato kimepitiliza sana.
Ndio Kaila sasa hivi utataka kumuoa au kuishi na fulani kwa sababu mwanaume si unaogopa mwanamke mwenye kiwango kukuzidi kipato, ndio umekuwa naye wa saizi fulani ambao unaweza kuimudu. Lakini Mungu sio mzee mkumba, kafanikiwa.
Mbona mzee mkumba?
Kafanikiwa, katoboa, utamuacha?
Huwezi.
You know.
Sawa.
Anyways, our time is yes, time is magangability.
Makangability.
Tunatakiwa tuondoke. So before kuondoka, kama kawaida tuingie kwenye kipengele chetu cha watu wa Instagram kidogo. Excuse me.
Okay. Kupitia mjini Instagram kuna hizi reels ambazo tulipost na mle ndani alikuwa anazungumza RJ, na moja kati ya mjadala ambao aliuleta ni kuhusiana na kwamba mwanaume anachelewa kupevuka, na ndio maana labda inapokuja kwenye ngazi ya familia, mwanamke kwenye umri mdogo tu anaweza akatekea familia yake akawa ameolewa, lakini leo ukija ukiangalia inawezekana same age ya mwanaume akashindwa kufanya hivyo, au pengine labda hata umri mkubwa akashindwa kufanya hivyo. So watu wengi na nadhani ni jinsia moja ambayo ya kiume, japo kuna wanaume ambao walimuelewa, lakini wanaume wengi inaonekana kama walikinzana na alichokisema RJ. Tutasoma comments ambazo kupitia mjini Instagram. Huyu hapa anaitwa Haji Ambari anasema hivi, labda wa Afrika baba wenzetu wazungu, mkaka mwenye miaka 18 yupo mbali sana na anamisha na kazi yake. Wenzetu kipindi wanasoma huwa wanakuaga na kazi zinaitwa student jobs kama supermarket, sheli za mafuta, na hapo yuko sekondari au chuo anasoma. Lakini pia napo Dusko Dala anasema hivi, sio kweli kuna watoto wadogo wanaendesha familia zao, hajatembea mikoani, haone madogo wanauza matunda ndio wanaoendesha familia.
Haya bwana. Kakima underscore yeye anasema hivi, hii haimaanishi mwanamke ana akili zaidi, ni kwa sababu mwanaume lazima ajitafute kwanza, hawezi kuoa bila kujipanga.
Yes.
Mwanamke anaenda kwenye ndoa akiwa na vitu gani vya thamani? Ndugu Mwalimu Steph yeye anasema hivi, unless hukuwahi kupita darasani, ila kama uliwahi kuonja shule hutoshangaa anachokisema Romi ni ukweli.
Exactly. Mi nadhani watu wengi ambao hawajamuelewa Romi kwenye level ndogo sana, watu wameenda labda pengine kwenye level ya fedha. Mi nakupa tu mfano mdogo, kama nyumbani kwenu hapo au nyumbani kwako kuna watoto wadogo wawili, inawezekana labda wamezaliwa umri sawa, wa kike na wa kiume, utaona utofauti.
Yes.
Hata kwenye level tu ya kubarehe, yani kuna namna ambayo mtoto wa kike atawahi pengine kuvunja ungo, mtoto wa kiume yani bado kabisa, pengine kwenye level ile au umri ule ule inakuwa bado. So sasa hapa hujaelewa kitu gani?
Yani anyways, ndo hivyo, kila mtu na experience yake jamani.
Muda kwa kuwa unatuacha, tutoe shout out za dhati kabisa kwa Nice Store ambao wao wametupendezesha kama unavyoona vigauni vizuri kabisa vimenyoka. Nice Store wanapatikana pale Sinza Wanyama, pita pale kwenye duka lao kachague nguo hizi na nyingine, wana mzigo mpya mkali kabisa, nguo za kutosha. Umeshindwa kwenda physically, tembelea mtandao wao wa Instagram, pita pale @nicestore_, chagua, kuna namba ya simu, piga, tuma WhatsApp, utafanyiwa delivery popote ulipo, kama Dar es Salaam na mikoani kote wanatuma.
Sawa, wakati mwingine unaweza ukamwogopa mwanamke ukadhani labda pengine ana mapesa, kumbe tu ameenda zake saluni, amependeza, level yake ya uchumi ni ya kawaida. Sasa ili umtishe mwanaume adhani kwamba una kiwango kile cha pesa, nenda pale House of Ecstasy, tengeneza nywele zako, mtoto wa kike, kucha zako, kuwa vizuri on point. Ni kutishana tu huku mjini. Ukipita Instagram huko useme kwamba siwezi kukuhudumia, lakini wenye level zile wanazoelewa watakuhudumia. So nenda kwenye Instagram page yao pale House of Ecstasy, nenda tengeneza kucha, tengeneza nywele, kuwa smart na vitu vingine kama hivyo hapo.
Jamani, msisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana @TheRealTalkTZ, tupitie pia pale TikTok @TheRealTalk, utatupata. Nenda kwenye YouTube channel ya Wasafi Media, andika The Real Talk, utaona kipindi hiki na vinginevyo. Utatuachia maoni yako kama ambavyo tunasoma maoni ya watu waliopita hapa, umewasikia, na sisi komenti yako tutaisoma kwa sababu tunapenda kujua nyinyi pia mnasema nini mnaotutazama na kutufuatilia.
Sawa. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Nami naitwa Khadija Mzee, tukutane wiki ijayo. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.